Mlete mzungu, mlete mzungu ndo wimbo ambao unawatawala hapa uwanjani hivi sasa. Nimekutana na my brother Made. Mambo vipi mzee?
Mlete Mayele, mlete Mayele, mlete Mayele. Wakati sisi tunaangalia kina Aziz Ki, wao walikuwa wanaangalia mashahidi wa Yehova kuleta mjini hapa. Nadhani leo hii mmeona, lakini kikubwa ni kwamba niseme tu asante kwa Profesa Nabi. Profesa ni mmoja Tanzania, wengine wanasubiri.
Number one.
Moja kati ya mechi ambazo tulisubiri kwa hamu mno, na mwanzoni ile nilikata tamaa, lakini Nabi ana uwezo wa kusema kwamba wachezaji ni 11 pamoja na kipa, akamtoa mchezaji yule wa ndani, wabaki wachezaji 9 na mechi tukashinda.
The best.
Mimi niwaambie tu majirani, ndugu na jamaa, leo hii nimetoka nyumbani pale nikamwambia mamangu mzazi ni shabiki mkubwa sana wa Simba. Nikamwambia mamangu kula kabisa mapema kabla usiku hujaingia.
Pressure japanda.
Umeona? Ninachokwambia ni kwamba Yanga ni dudu moja likubwa. Umeona? Dudu moja likubwa sana. Kwa niwaambie tu wana Simba, mkae kwa kutulia. Niliwaambia before, sawa, wachague tupige wapi? Kwenye mshono au kidonda kipya?
Na leo mmeamua mmepiga wapi kwa unavyoona?
Kwenye mshono
Wao wakasema wanataka kidonda kipya, tukapiga pale pale kwenye mshono.
tumempigia umu.
Umeshanielewa si?
Naam.
Moja kati ya game bora zaidi kwa kutokea East Africa na Central ni game hii ambayo Yanga hii ya Afrika ambao ni wakombozi wa nchi wameonyesha jinsi ambavyo mpira mtu ana come from behind, sawa?
Big match, best match. Yeah, kweli. Back.
From back to behind, sawa?
Yeah, and yeah.
Kwa niseme tu kitu kimoja, sawa? Yanga ni moja au Yanga kwanza wengine
Baadaye.
Baadaye.
Umeona eh? Kwa niwaambie tu wana Simba, sasa hivi mkae kwa kutulia. Mimi kitu ambacho kinishangaza kwanza kwa wana Simba, sawa? Walisema sisi tunaenda Morogoro, sio Vikitauni, wao wakaenda Misri. Shida ni kwamba kule wameenda kwa kujifunza Kiislamu. Hadithi b t f e e wahid wahid thalatha.
Aini aini. Tamam, khalas.
Umeshanielewa? Kocha Nabi kule anatupa mifumo.
Khalas.
Umeshanielewa? Kwa ni kwamba niwaambie tu kitu kimoja.
Interchange.
Wana Simba. Itikeni wana Simba.
Oh.
Mayele namleta, anafunga huyo, anajua huyo, anajua huyo. Inonga anatoka huyo, anaondoka huyo.
Mlete mzungu, mlete mzungu. Bwana, sikiza kitu kimoja. Kipindi Yanga inaenda pale Morogoro kufanya mazoezi yao ya pre-season, wakatuambia kwamba hela zote tumemaliza kwa nani? Kwa Aziz Ki. Sasa kwa matokeo yake yule yule ambaye tumemalizia zile hela zake ndo akatoa assist ya goli.
Aziz Ki. Aziz.
Yaani ni fundi, anaweza, ana namba yake namba 10.
Maestro.
Kwa hiyo unampa nafasi ya kuwa man of the match nani leo?
Leo kwanza nampa Nabi.
Sema kweli.
Nabi.
Ya kwanza nampa Nabi. Yaani the professor. Yaani yule ni kichwa mara moja. Alafu wengine wote wanasubiri.
Wanakata.
Yule kuja anapiga piga tu kelele yule mwingine.
Sema hata Mayele bwana kaupiga mwingi kusema kweli.
Naam.
Mayele naye kaupiga mwingi.
Kati ya mbili.
Kati ya mbili, mimi kwa upande wangu mimi nilikuwa nimpe man of the match. Kwa sababu ameweza kuitoa timu ikiwa imefungwa. Umeelewa, mpaka timu kuja kuibuka na ushindi. Unajua sio swala dogo hilo, ni swala.
Nataka kujua mlikuwa mnajisikiaje wakati Simba wamepata goli la utangulizi.
Ah, yani bro, ilikuwa ni hali ngumu.
Kwa tumetulia.
Tunaenda chooni kujisaidia ile pale half time, watu wengine wanafuta machozi.
Hatuna amani.
Haja hazitoki.
Haja hazitoki, yani mtu unachuchumaa, unaamka, unafunga zipu unarudi kukaa.
Bwana, wewe tutalalaje?
Ila baada ya ile goli watu wengi pale walishangilia yani. Mjomba.
Bwana, hongereni sana kwa ushindi.
Asante sana, asante sana.
Yanga wanakata bia.
Alafu
Kata bia, Faisal anakata bia. Kata bia, Mayele anakata bia. Kata bia, ana wanakata bia.
twende.
Kata bia, wana kata bia.
Asante sana bro.
Oya.